Ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wamehimizwa kuchukua bima ya matibabu ya ugonjwa wa figo chini ya mpango wa NHIF. Daktari Ezra Lekenit ambaye ni kaimu mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Samburu pia amewahimiza wakazi kujitokeza kupimwa mapema kubaini iwapo wana matatizo ya figo na watibiwe kwa wakati unaofaa.
Huku gharama ya maisha ikiendelea kuwazonga Wakenya, wagonjwa wa figo katika kaunti ya Samburu wanatatizika kugharamia matibabu, kwani kaunti hiyo ni mojawapo ya maeneo kame yaliyoathiriwa zaidi na ugumu wa maisha. Hapa ni katika kitengo maalum cha kutibu wagonjwa wa figo kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Samburu. Tunakutana na Lesotia Allison aliyefika hapa kutafuta matibabu na anasimulia masaibu aliyopitia.
Wakati tulianza na shida sisi wale watu wa kwanza. Mi nilianza Aga Khan, nilihangaika na pesa, nilienda Kenyatta, nilikuwa naenda Kenyatta kila wiki na nilikuwa natafuta mahali ya kulala huko. Nilikuwa nahangaika sana na pesa, hata karibu nishinde, karibu hata niamue nikae tu nikufe. Lakini baada ya kaunti kuja hapa tulibahatika sana. Sisi ni members wa NHIF, tunalipa, serikali wanatusimamia hapa, tunakula chakula kila wakati, tunaangaliwa madaktari. Tena uzuri tena ile imekuja, madaktari saizi wa dialysis ni wengi. Zamani ilikuwa daktari moja na alikuwa na operate kutoka mbali, kupata yeye ni shida.
Wakazi wengi katika kaunti hiyo wanakabiliwa na matatizo ya figo na wameshindwa kugharamia matibabu. James Ikonya, muuguzi msimamizi kitengo cha figo kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Samburu, amewahimiza wakazi kujisajili katika bima ya kitaifa ya matibabu ili kupunguza mzigo wa matibabu.
It is important to know that we have a future with NHIF. All these patients you see here are benefiting from NHIF. They are not paying a coin. They are being catered by NHIF. It is very expensive to treat a single patient, but NHIF has played a very great role. So it is important that out there everybody should subscribe to NHIF.
Chini ya mpango wa bima ya matibabu, wagonjwa wa matatizo ya figo wanaweza kufanyiwa uchunguzi mara mbili kwa wiki. Hata hivyo, wataalam wa maradhi ya figo wametoa changamoto kwa Wakenya, hasa waraibu wa vileo na sigara, kusitisha uraibu huo kulinda afya yao.
For those of us who are smoking, this is the time now to stop that kind of behavior. We need to have a healthy living, because by healthy living, we are going to preserve our kidneys, and at the same time, we are going to lower the cost of treatment in our institutions, and at the same time, we are going to improve our economy.
Wakazi hao pia wamehimizwa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili kubaini ugonjwa huo mapema, ndiposa waweze kutibiwa haraka.
To the general public that they should know that we have these services and they should come to the hospital. Don't wait until things get out of hand so that you come. So if you are unwell, you come to the hospital, you'll be screened, you'll be tested. For example, some of the preliminary tests for a kidney disease is just something like blood sugar levels, blood pressure. Very, very important.
Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.